Kapteni, mambo vipi? Kwa mambo zaidi, pole kwa kazi. Naona mmepambana vya kupambana, mlikuwa nusu, kadi nyekundu imewasilini. Vipi tatizo ile shida nini?
Shida tu ya refa.
Ndio.
Refa katuchoma.
Refa kakuchomeni. Kwa hiyo kadi nyekundu ilikuwa sio halali.
Kadi alikuwa hana kadi cha kwanza.
Ndio.
Kadi yeye aliyefunga goli akasema ana kadi akaunganisha.
Ndio.
Ile alikuwa sio kadi ya halali.
Sawa, inawezekana kawa sio kadi ya njano, alikuwa na kadi ya njano. Kuna kadi nyingine huaga za moja kwa moja, hata kama kadi ya aina za njano, lakini kuna sheria za mipira ndivyo zilivyo, zinakuwa hivyo.
Yaani wenyewe wameongoza ndio kucheza viatu, wenyewe ndio walikuwa wa kwanza.
Ndio.
Cheza kadi nyingi sana kile.
Ah, sawa, unaongea na Radio Mlangwa. Changamoto yako ya mechi ya leo ni nini?
Mechi ilikuwa nzuri.
Ndio.
Leo tena tu nyekundu imedondosha.
Ndio.
Tumepoteza.
Sawa, kwa hiyo mko kwenye robo, mnaishaingia kwenye robo. Kwa hiyo tuangalie, mnaangalie ligi inayokuwa inaendelea nyingine tena, ili tuweze kuangalia mambo mengine yatakapokuwa.
Tumepoteza, tunajiandaa na mechi inayofuata.
Ndio. Basi sawa. Kwa hiyo draw, ngoja tutapanga draw, Radio Mlangwa itawaambieni draw itakuwa lini. Ngoja tuangalie mechi mbili hizi zilizokuwa zimebakia, tuangalie masuala mengine ya robo finali.
Sawa.
Sawa, karibu Radio Mlangwa.